Hi guys, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na kurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Leo tumewaletea video ya collaboration video katika ya mimi na wenzangu wawili. Kwangu mimi mtapata vitumbua vya mayai katikati. Ukitaka hii recipe na vipimo vyote vinapatikana kwenye ukurasa wangu. Nitaacha link katika description box. Please click hiyo link, itakuchukua moja kwa moja kwenye ukurasa wangu. Kutoka kwa rafiki yangu Aroma of Zanzibar kawaletea vilosa ambavyo ni simple kwa kutengeneza, na yeye link yake itapatikana kwenye description box. Please click hiyo link, utapata kutazama video yote. Alafu rafiki yangu mwingine ni Shuna's Kitchen ambayo kawatengenezea vitumbua vya suji au watu wengine wanaita vitumbua vya semolina. Na yeye link yake inapatikana kwenye description box. Please click hiyo link, utapata kutazama the whole video. Leo nahitaji mayai ya kuchemsha, mchele wa aina yoyote, lakini make sure uroweke kama usiku mzima au at least masaa 6. Kabla masaa 6, yani mchele wako utakuwa sio mzuri sana kwa kusagika, yani upate vitumbua vizuri. So make sure uwe na time ambayo itatosha kwa mchele wako uwe mlaini zaidi. Sukari, uti, usitumie mayai yale ya yellow, just use uti ule white peke yake, kwa sababu yellow yolk inafanya vitumbua vyako viwe vigumu. Alafu hiliki na hamira. Hamira unatumia brand yoyote, it doesn't really matter kwamba yani brand gani. Alafu nahitaji nazi. Mimi leo natumia creamed nazi, lakini unaweza kutumia nazi ya maji au nazi ya unga. Kabla tujaanza kufanya process ya nazi, make sure utoe maji yote kwenye mchele kabla hujasaga. Sasa kwa sababu tunasubiri maji yatoke yote, tutaanza kufanya process ya nazi. Tunataka nazi yetu tuiyayushe, lakini itakuwa vizuri zaidi ukikata vipande vidogo vidogo kama hivyo naona kwenye screen. Alafu weka maji kwenye sufuria, kwenye moto. Maji yakipata moto, weka nazi yako ile ya cream kwenye maji. Unataka nazi yote yayuke vizuri. Kama hivyo naona, na hiyo itasaidia yani, ukiwa nasaga mchele wako, yani usiwe na wasiwasi kwamba nazi yako imesagika au haijasagika, kwa sababu yatakuwa maji maji. Baada ya hapo tunaanza ku blend mchele wetu kama hivyo naona, weka kwenye food processor. Mimi this time nita process kidogo tu, yani kama robo. Alafu baada ya hapo itaonekana kama hivi. Tutaweka nazi kidogo, maji ya nazi kama hivyo naona, like quarter, and then tutaanza tena kusaga. Tutasaga kama nusu this time. Make sure isagike mpaka yani ionekane kama hivi inaonekana. Yani hapa haijakuwa soft sana, alafu haijawa na mchanga changa sana, if that makes sense. Alafu weka kama sukari, uti wa mayai, iliki na hamira. Alafu tutaendelea kusaga kama hivyo unaona. This time nataka isagike vizuri. Okay? Ukisaga vizuri itaonekana kama hivi, hakuna changa changa. Na vitumbua kama ukiwa nakula utakuwa hauna usikii changa changa kwenye mdomo. Weka pembeni kwenye kibakuli kikubwa au container, alafu funika. Itachukua muda kama half an hour au 45 minutes, alafu itakuwa imekuwa kama hivi, yani itajaa. Alafu toa nani air kama hivyo naona. Hapa utahitaji container ambayo utakuwa umefunika vitumbua vyako viwe soft, mafuta ya kupikia. Leo natumia hiki kimashini. Kama hauna kimashini don't worry, unaweza kutumia pani tu. Mimi mwanzo nilishare video ambayo nitumia pani tu, nitaweka link juu hapo, tazama vizuri. Alafu hii ni non stick, still naongeza mafuta kwamba isinihangaishe kutoa vitumbua, yani isiwe na ganda.
Paka vizuri pembeni pembeni, alafu hapa utaona moto, kuna off, kuna low, alafu na high. Make sure weka katikati, yani moto sio mkali na moto sio mdogo. Unataka vitumbua vyako viive vizuri. Weka kama hivyo naona, yani kama nusu, usiweke nyingi sana. Ukimaliza kuweka mchanganyo wako, basi weka mayai, alafu ukimaliza weka mchanganyo pale juu kama hivyo naona. Ukimaliza vile, acha ipikwe kama kidogo hivi, utaona pembeni pembeni kama imeiva itaanza kuwa kama brownish pembeni pembeni, alafu anza kufanya kama hivyo naona. Lakini nimerealize kwamba yani hiki kijiti hakiwezi kutoa vizuri, nimetumia kijiko. Weka pembeni, alafu weka tena mchanganyo wako kama kora, alafu weka kitumbua. Ule mchanganyo utaziba mayai, utaki mayai yako yanaonekana. Fanya hivyo kwa nani section yote ya vitumbua. Ukimaliza geuza geuza, utaona kama imeiva, kama haijaiva endelea kupika mpaka iive. Na ukitaka ujue kwamba yani vitumbua vyako vimeiva, utachukua kijiti hicho ambacho unageuzia utakiweka katikati kama hivyo naona, alafu kikitoa clean, yani hakiko kichafu, basi vitumbua vimeiva. Vitoe, weka kwenye container yako ambayo umeweka raw kitchen paper chini, yani kwa ajili ya vitumbua vyako visiwe na maji chini. Alafu funika. Kufunika kitasaidia vitumbua vyako viwe more soft. Unafunika only kama vitumbua vyako bado vya moto moto. Vitumbua vangu viko tayari, vinaonekana hivi. Nimependa vile kala imetoka, yani vina rangi nzuri. Alafu nataka niwaoneshe katikati viko vipi. Sasa tutakata japo at least kitumbua kimoja, alafu upate idea katikati inaonekana vipi. Sasa na wewe ukiwa unapika, yani ujue kwamba vitumbua vyako viive vipi, alafu ndani vitaonekana vipi. Sasa kwa hiyo nitachukua kitumbua kimoja kama hivyo naona hapo, tutakikata. So ukikata, okay, look at this. You see, ukikata kitaonekana hivi, kitumbua kizuri yani kabisa. Na unaweza kula kitumbua chako kunywa chai au soda au kula hivyo hivyo tu. Na kwa sababu kwa saizi ni Ramadhan, unaweza kunywa chai yako na kula matunda yako. Hutaji kula vitu vingi kwa sababu saizi ndio time ambayo unataka mtu ukonde vizuri mwenyewe. Usio mtu unanenepeana tu kwa sababu unafunga unakula yani vyakula vingi vingi, yeah? So vitumbua vangu viko tayari. Ukitaka kuona vipimo vyote viko kwenye ukurasa wangu, please click link kwenye description box. Ukiwa na swali yoyote au ukitaka kuona chakula chochote, please andika kwenye description box. Nikiona hiyo comment nitakujibu. Na ukitaka kuona vyakula vya wenzangu usisahau kuclick link ya Aroma of Zanzibar ambayo amekupikia vilosa, na ukiclick hiyo link itakuchukua moja kwa moja kwenye channel yake, utapata kuona video yote nzima na vipimo vya recipe. Alafu rafiki yangu mwingine Shuna's Kitchen ambayo kawapikia vitumbua vya suji au wengine wanaitwa vitumbua vya semolina, na yeye link yake iko katika ya description box. Please click your link, itakuchukua moja kwa moja kwenye channel yake, utapata kuona video yake na vipimo. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Ukitaka kunifuata mimi kwenye mitandaoni kwingine kote natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, please feel free kuclick link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua wewe kwenye ukurasa wangu, utapata kuona vyakula tofauti tofauti. Ukiwa na question yoyote, please feel free kuandika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment nitakujibu as soon as possible. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tutaonana tena siku nyingine. Thanks. Bye.